Karibu Mheshimiwa Makamu wa Rais. Hapa ni kibanda cha Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS. Kwa majina naitwa Morris Bulilo, ni mtakwimu mwandamizi kutoka Idara ya Takwimu za Mazingira. Kwa takriban wiki hii tulikuwepo hapa tukiendelea na zoezi la kusambaza matokeo ya sensa. Tunakumbuka tulifanya sensa yetu ya mwaka 2022 na sasa ni kusambaza matokeo haya hadi ngazi za chini. Wananchi wamekuwa wakipita hapa wakisoma nyaraka mbalimbali kama unavyoziona hapa na vitabu mbalimbali, lakini pia kwenye maonyesho haya tumeona angalau tuonyeshe kwa ramani kwenye swala la nishati, kwenye nishati za kupikia na nishati za kuangazia. Kwa takwimu za jumla ukilinganisha na mwaka 2012 inaonyesha zile idadi ya kaya ambazo zinategemea nishati ya kupikia kwa kuni zinapungua. Kwa mfano, kwa mwaka 2022 mkoa unaoongoza kwenye matumizi ya kuni ni Simiyu. Mwaka 2012 ilikuwa na asilimia zaidi ya 80 na kitu. Sasa hivi unaweza kuona imepungua. Lakini pia tunayo mikoa kama Kagera, Kigoma, Mtwara, Manyara na Singida, hiyo yote ina matumizi makubwa ya kuni. Wakati huo huo, kwenye upande wa mkaa tunaona kwenye upande wa kutumia kuni Dar es Salaam iko chini kidogo, asilimia 4.5. Ila tukija kwenye upande wa kutumia mkaa ndio mkoa unaongoza kutumia mkaa kwa asilimia 42.9, ikifuatiwa na hii na mkoa wa Pwani pamoja na Geita, Katavi na Morogoro. Hiyo ndio inaongoza kwenye matumizi ya kupikia kwa kutumia mkaa. Kwenye swala la gesi tunaona kabisa Dar es Salaam imeongoza ikiwa na asilimia 31.5, ikifuatiwa na mikoa ya Arusha 28.8 na Kilimanjaro. Ukiangalia takwimu hizi kuna mahusiano kidogo ya hali ya maisha ya watu kwa maana ya kiuchumi pamoja na kinachoonekana hapa, kwamba ile mikoa ambayo ina matumizi ya mkaa na kuni kule kidogo uchumi wao uko chini. Sasa tunafikiria kwamba ikiwa serikali itajitahidi kushusha bei ya nishati, na hata tukiona kwamba sasa hivi tuna umeme wa watu wa REA ambao umeenda kabisa ngazi ya chini kule vijijini, tunatumaini kwamba sasa matumizi ya hizi nishati za mkaa na kuni zinaweza zikapungua kama tulivyoona trend ya 2012 na sasa 2022.
Sasa hayo machapisho yako wapi? Hayo yanayohusu nishati ya kupikia
Tunazo survey mbalimbali ambazo tumefanya, kwa mfano hiyo ya energy, tuna hii hapa tumefanya, lakini pia hizi nyingine ziko kwenye matokeo ya sensa ya mwaka 2022 ambayo tunatarajia nafikiri wiki zijazo kama mbili tatu hivi tutazindua ile ripoti ya kitaifa ambayo ni ina viashiria vyote.
iko wapi?
Sasa hivi hizi tulizonazo ni zile za matokeo ya awali, na hizi tuliona ni forum ya kuelimisha Watanzania, basi tunyofue hizi kwa ajili ya shughuli hii ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani.
Mbona sioni publication ya Kiswahili hapa? Kuna kamoja ile pale. Sasa hao ni Watanzania gani umewaandikia hizi?
Mheshimiwa Makamu wa Rais, zipo tunatoa lugha zote. Hizi survey zote huwa tunatoa lugha zote, hata hiyo DHS tuna Kiswahili na Kiingereza.
Sasa si umekuja na Kiingereza, wewe umekuja kwenye maonyesho, si ndio? Wananchi wa kawaida ndio wanakuja hapa, si ndivyo?
Sawa.
Ungeleta basi hizo ambazo wanaelewa lugha yako Shomile.
Tunalizingatia hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais kule tunapokwenda kupeleka matokeo haya.
Next time kwa kweli nisizikute.
Sawa sawa.
Vinginevyo uweke ya Kiingereza ya Kiswahili.
Sawa.
Shomile kama wewe atabeba ya Kiingereza, lakini mimi wa Buhigwe Chukua ya Kiswahili.
Sawa, tunazingatia mheshimiwa.